Tunajifunza kujua nguvu ya ushindi unaodumu. Ukijua anayekushindia. Kujua nguvu ya ushindi unaodumu ukijua anayekushindia. Kuna ushindi wa muda, kuna ushindi unaodumu. Haleluya. Ni kwamba jina la Yesu ndio linalotushindia vita, lakini inategemea unamtegemeaje huyo Yesu. Inategemea huyo anayekushindia umemweka kiwango gani kwenye moyo wako. Ndio maana utaona katika maisha ya wanadamu walio wengi Mungu tunamtafuta wakati wa shida. Aidha unaumwa, huna hela, una kesi, mmeachana wanandoa, ulikuwa unampenda mwenzio, unakuja uombewe ili arudi mmeo au mkeo. Kumbe sio Mungu, ila shida ndio inayokusukuma. Ndio utaona utakuwa na vile vya kuonjeshwa kama wanavyoonjesha kwa karanga, vya muda. Mtu anayemtegemea Mungu kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote, kwa nguvu zake zote, sio sawa na mtu anayekuja kuombewa ili apone alafu aendelee na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ushindi unatokana na kujua kile kinachokushindia vita yako na kukiishi. Ndio maana Mungu akasema yeye anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Ona, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe unakuwaje na ibada moja alafu nategemea Mungu aonekane kwenye maisha yako? Mambo mengine hayahitaji shule. Ni wewe tu kwamba nimeamua kuishi kwa kumtegemea Mungu, inapaswa nimtegemee kwa kumaanisha, bila kuchanganya mawazo, bila kuchanganya matendo, bila kuchanganya maneno. Ndio maana Biblia ikafafanua, afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona Yesu ni Yesu Yesu, na mambo yako yatakuwa Yesu Yesu. Ukiona jina la Yesu ndiyo jina tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, nafikiri utalisamini, utapenda ibada, utapenda kusikiliza neno la Mungu kupitia jina la Yesu, na ndiyo mwanzo wa ushindi. Nina imani maombi, majibu yanayotokana na kuombewa ni kukuonyesha tu kwamba Mungu yupo na anaweza, lakini kuna mwendelezo wa kutunza muujiza wako. Narudia, maombezi, kumuombea mtu akapona ni kwamba ajue Mungu yupo ili achukue hatua ya kuanza kuishi kwa kumtegemea huyo Mungu. Nafikiri maombezi isingekuwa kwamba Mungu anahusika kwetu sisi tunaoombea, ilikuwa ni kufungua tu ofisi ya maombi, kulipia maombi. Na tungelipana kulingana na tatizo, ili ujue ni Mungu anayehusika. Ndio maana ikawepo ibada.
Narudia. Ingelikuwa maombezi tu, Mungu hahusiki, tungekuwa tuna maduka makubwa sana. Najua watu wangejaa sana. Ni kutwa nzima ni foleni. Lakini kwa sababu ni Mungu anayehusika, ndiyo maana yakawepo makanisa wafundishwe watu kumjua Mungu. Haleluya. Na si vinginevyo. Na ndiyo maana Biblia ikaainisha, ukiifahamu hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Kumbe unaanzia kufundishwa, afu baadaye unaenda unatoka unakuwa mshindi. Ukibaki kuwa tegemezi, ipo siku utabanwa hata mtandao haushiki. Ndio utajua kumbe kuna faida sana kuja ibadani ili ujifunze. Utaona hata watoto wa shule wanaanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la saba, wanasema LOI. Form 1, form 2, form 4. Anaingia huko wanasemaga sijui ndio nini huko, wanasemaga nursery, sijui nursery school. Anamaliza anasema anaingia chuo kikuu. Akitoka huko Kibosile akiajiriwa. Uongo kweli? Kumbe hata mambo ya kiroho lazima uende unapanda kiwango. Hata kama hutayamaliza yote, angalau uwe na mambo ambayo unaweza ukakataa kutumikishwa na shetani. Na sio kila analoamua adui aweze kupita kwako. Wewe unakuwaje mwanafunzi wa Yesu mzembe namna hiyo? Nafikiri hata Yesu anaweza akasikitika sana. Lazima kiwango kiwe kinapanda, uelewa uwe unapanda, kumuelewa huyo unayemtegemea, huyo anayekushindia vita, kuelewa kile utakachotamka kikaleta majibu, kuelewa ikiwa hivi niende wapi, ikiwa hivi niguse wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna ushindi wa kudumu. Na anasema sijui temporary, temporary, sijui temperature. Temporary. Temporary. Anakuwa wa temporary. Nasikiaga hata Katonda anasema ukimaliza miezi mitatu kuna cheti kinaitwa cheti gani unasema? Short course. Short course. Na wewe angalau uingie kwenye short course. Hallelujah. Na mimi waga nawaza, ni kweli Mungu anaweza akatuweka sisi tumtumikie alafu tuwe wa kuchezewa tu na adui siku zote? Siamini hicho. Kwamba sisi kumcha Bwana yawe maigizo, halafu shetani na mawakala zake waonekane wana uwezo sana zaidi ya Yesu au zaidi ya wanafunzi wa Yesu. Sasa walio wengi ibada wanaichukulia kawaida. Hawana ibada, hawana sadaka, hawana imani, hawana upendo. Yaani hakuna cha short course. Ona, yote bila bila. Ibada hamna, sadaka hamna, imani hamna, upendo hamna. Unamshindaje shetani? Mchawi unamshindaje? Pepo unalishindaje wewe? Mizimu unaishindaje? Kama mizimu tu lazima mchinje ng'ombe wa mweusi, mweupe, wale wanywe, wapike na mapombe hapo. Mizimu hiyo wanajua. Afrika nafikiri kila mmoja ana mizimu yao na anajua mila na desturi. Unamfanya Yesu hana utaratibu. Ndio maana akasema waliompokea hao ndio aliowapa uwezo na nguvu.
Huitwa wana wa Mungu. Sio wose, sio pie. Sikiliza, wale waliompokea, neno kupokea ndio uchakate. Sina imani uje kwa moyo mweupe kabisa, ukijua naenda ibadani, ukijua naenda kumtumikia Mungu, alafu urudi hivyo hivyo. Siamini hilo. Kama jana alituonyesha yule mama, wewe si ndio tulikuombea mang'ondi jana? Si unaona? Si unaona amekuwa mweupe, ameng'aa na kung'aa. Unafikiri kuna cha, unaona? Hey. Amebakiza tu kale kamchanuo ka kwenda kujifungua kale. Na kenyewe walikushona vibaya. Si wamo na wenyewe mapepo yamo mle. Yamo. Ndio maana unaweza wakasahau hata mikasi tumboni. Sahau, wanawasahau matambara. Wengine wanawachanaga, yani wanaunganishaga, wanachana jumla. Si pepo lile. Uongo kweli? Sasa ndio maana ukiwa wa Yesu hata kujifungua simple tu. Simple tu. Yaani bado wanajiandaa kuleta mavitendea kazi, ulishamaliza siku nyingi. Wanabaki kukuambia hongera. Wengine wanawapaka na hela. Napewa hongera kwa kujifungua salama haraka. Sikiliza. Anasema sisi tunaomtumainia Bwana hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Kwa nini tunasumbuka sumbuka? Wapi tunafeli? Na ndio maana nilikuwa nasoma kitabu cha Tito sura ya 3. Anasema, ingawa haiko kwenye somo, kutii wenye mamlaka na wenye nguvu. Wakristo hamna. Machai menyewe yana viwango, hata jana nilisema. Mkristo sasa holela tu mpaka yamfike hapa ndio anakuwa na adabu. Utapigwa sana. Unakuwaje huna utaratibu? Nasema hivi, Mungu ni wa utaratibu. Na kama ameahidi tukusanyike kama ilivyo desturi, ni lazima tukusanyike kwa ajili ya Mungu, alafu shetani abaki lame aje apitiwe na masemi huko na mawakala zake huko. Sisi tunapoingia humu tunatoka. Biblia inasema ukitaka takasika, na maana utake. Unaweza ukakaa miaka mingi kanisa lenye nguvu kama hili linaloponya, lakini bado ukaendelea kuwa na afya mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Tabia inaweza ikawa ni mtego. Tabia inaweza ikakuletea ushindi. Tabia inaweza ikakuwa mtego wa kukunasa adui. Holela holela. Au tabia inaweza ikakuletea ushindi. Nikimaanisha kwamba wakati hujaokoka ulikuwa na tabia ya duniani. Ulipookoka ukawa na tabia ya kumtegemea Mungu kwa kumaanisha. Kwenye kubadilika ndiyo kunaleta mabadiliko. Kwenye kuchanganya ndiyo maana inaitwa mchanganyiko. Hata kwenye buchi ukienda, nipe mchanganyiko. Unapewa nyama mchanganyiko. Kuna maisha mchanganyiko, tabia mchanganyiko, maneno mchanganyiko. Ndiyo maana matokeo yanaletwa na vile unavyoenenda. Siamini kama mimi hapa nirudi kule niende nikafanye tabia zile za zamani wakati sijaokoka, halafu nije na hangover zangu eti hafu kwa sababu tunajua nikasema pokea uzima kwa jina la Yesu. Mungu hawezi akakubali. Yaani unakuja na konyagi yako kichwani yule, pokea uzima. Nani alikudanganya? Aliyeunganishwa na kahaba si kahaba. Hey, Yesu anasema ukimrudia yeye, anasema huyu mtumwa tena unakuwa rafiki.
Siwaiti tena watumwa, bali ninyi ni rafiki zangu. Na uzuri hakuna aliyedondoka hivi tu akadondoka na Biblia. Biblia tunaenda kuzinunua, tunajifunza. Uongo kweli? Kuna mtu alidondoka hapa akadondoka na Biblia? Hayupo. Wote tumejifunza. Kubali kujifunza ili mwisho wa siku uhitimu, uanze kujitegemea. Uanze kugoma. Jana nilianza kusikiliza usiku. Sana sana nilikuwa nasikika mimi tu ninapotaja jina, wengine siyasikii. Nikasema, "Yee, sasa wachai wote wanasikia la kwangu tu." Wengine walikuwa wanasema tu pole pole, mimi Angela hamna. Kwa chini chini mimi. Sasa la kwangu ndio nasikika juu. Lakini mimi sikubali kuchukuliwa. Kwa sababu kubali kumtumikia Mungu, na ni lazima niwe wa Mungu. Na wewe kataa kutumikishwa na yule au kukupigia mahesabu yule, upigiwe mahesabu na Bwana Yesu kukupandisha, na si vinginevyo. Ona, unakuwaje kila mmoja na mamlaka ya kufanya anavyotaka? Kwa nini? Kwamba jini lianze kuwaza kwamba akitoka hapa na kumbana naye hapo chini. Inakuwaje hapo? Nikasema tabia inakuletea ushindi au mtego. Maneno, matendo. Si unaona Biblia inaainisha umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako na umehukumiwa. Wengine wanalolonga tu. Hawanaga mipaka. Mimi kwa nashangaa. Unamsemaje mtu kiongozi wako, unasemaje? Ulikujaga unauma. Kama wewe niliyemtolea mang'ondi aanze kunisema anapotaka, si yataota tena. Kama yeye alimshinda kuyatoa, mimi nimemwambia tu akafanya hivi alafu yakatoka. Wewe unaanzaje kunikalia? Unakula ugali wako na matembele unaanza kusema. Machawi, ona hata katoto kadogo tu. Kama ni kachawi kanaheshimiwa. Kama nasema. Uongo kweli? Mkristo sasa. Tabia. Na ndio maana watumishi serikalini waliosoma wanajua wana cheti cha usafi cha nidhamu. Uongo ticha? Yaani hata usafi tu kama alivyochomekea nani kitambi kama vizuri. Hivyo tu unapata cheti. Usafi, nidhamu, kazi, cheti. Ona hivi bululu bululu. Unashuka kiwango, unashangaa ulikuwa mkurugenzi unaambiwa wewe sasa utakuwa unasambaza makaratasi. Unasambaza. Hata Mungu kama yeye ni wa utaratibu, lazima kama anasema anawapenda wale wampendao, na sisi lazima tumpende. Yeye anakanusha, anasema nyinyi yeye ndio alianza kutupenda. Sasa kama alianza kutupenda, sisi tunapaswa tukaze mwendo sana, ili unapotaka. Mimi najuaga ukiwa unataka kukopa hela kwa mtu, lazima utakuwa na lugha nzuri kwanza, salamu nzuri, utauliza na watoto, hata kama hujui ana watoto wangapi. Hawajambo watoto, hey. Unarekebisha ili ukija kusema kwamba bana nilikuwa na shida ya 100,000 hapa, umeshamtoa hasira hapa. Kama ulimkuta na hasira unamtolea. Sasa unasema Baba, katika jina la Yesu niponye. Ndio maana mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa, vigezo na masharti. Na tunapaswa Wakristo tuondokane na Ukristo ule wa kutishia kuhama kanisa. Humkomeshi mchungaji. Sikiliza, na majibu ya mtu yako kwa mtu. Kama hujui sasa.
Mimi ndio nakwambia sasa. Kama uliponea CGRA usifikiri kila mmoja iko hivi, naweza ukazunguka sana. Mimi nimeshangaa. Kumbe Mungu, na ndio maana hata biashara ukikopa kwa huyu zinasuasua, ukikopa kwa huyu biashara hivi paka una, yani zinakuachia faida, unazirudisha, una shida. Kuna mwingine paka utauza na vingine kuja kumrudishia hela zilisha katika paka za kwake. Na kuna mikono mingine alikuwa anafundisha hapo, unaweza ukapigwa mkono ndio ukadanja kabisa. Ukachomoka. Ruhusa yako ilikuwa sehemu hiyo. Sio, unafikiri ingekuwa kwamba ni kwa unavyofikiria tukusanyike kufanya nini sasa? Nije kufanya nini mimi kanisani? Si ningekuwa nyumbani tu najisomea. Kila mmoja ana Biblia yake. Tungekuja kufanya nini kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kujua namba 2, kujua kinachokushindia na ndicho kinachokufanya uwe na nguvu ya kuendelea kudai, kwa sababu unajua majibu yangu ya ona iko hivi. Waga ukiwa unajua kwamba fulani waga aninyimi hela na ninajua ana duka la jumla, unaenda huna mashaka. 100,000 mimi yani kwa fulani naendaka tu naomba. Hata Yesu unamwendea ukijua ana kifurushi cha uponyaji yule, yani hamna shida. Ndio maana jana nilikuwa naombea kwa dharau tu. Hapo nilikuwa mtania, nitaenda nikague. Iko hivi. Kifurushi sikipo cha uponyaji. Kwa hivyo kujiungamanisha kwako na Yesu ndio kunakupa uhakika wa kwamba lazima nipone. Muunganiko, connection. Si unaona simu unapoiweka kwenye charge, usipoweka vizuri kwenye moto hauingii huku moto. Unawasha huku unaona hamna, paka uweke vizuri ndio unaona huku inaanza kupokea moto. Chomeka vizuri kwenye moto, wewe unachomeka leja leja. Ona, hata hizi simu zinatofautiana chaja. Huwezi kuchomeka kila chaja kwenye simu yoyote. Zingine zina chaja inayojitegemea. Ina maana unataka kuniambia Mungu anazidiwa akili na Mchina? Hata yeye ana utaratibu. Ana utaratibu Mungu. Na ndio maana unaweza kukuta kajamaa kafupi tu ili kanamiliki hela za hatari. Warefu ndio kanawapaka kazi, wanabeba mizigo. Panga vizuri. Paka hapa. Kanaleta mipunga kafupi kweli kweli. Kana fuso sijui mbili, walikuwa wanasema sijui tatu. Kajitu kana nani pale? Kakiwa kana hema huko unakasikia kakiwa kana pumua. Kana hela. Kwa sababu Mungu hapangi na kana wake warefu wazuri. Na ndio maana yakaitwa maombi. Kuomba sio amri. Ujiconnect alafu uombe. Baba, si unajua mimi nilishajiungamanisha kwako. Siendagi kwa waganga, siabudu mizimu. Unamkumbusha kama Ezekiel alivyokuwa anakumbusha. Alipotaka kudanja. Anasema baba kumbuka. Akakumbuka kweli. Sasa wewe huna hata cha kumkumbusha. Kwa hivyo kujua kuna kupa nguvu ya rohoni, kuamini hiki ninachoomba lazima nipokee, kwa sababu nakuwa naona sijachanganya. Ona iko hivi. Ukiwa nyie mlioko mbele mnaoniangalia hapa, kama kuna mmoja ananidai hela, yaani mahubiri nitakuwa nasahau nimeanzia wapi naenda wapi. Nitakuwa najua tu kwamba sijui atasema kwamba ananidai, basi utakuwa bado unasema haleluya, bado unasema Bwana asifiwe, mara za asubuhi. Kumbe deni linakukimbiza. Vivyo hivyo, kwa sababu nafsi ndio inayoshtaki. Ukikosea, hata kama unaomba, kamoyo kanasema lakini si unakumbuka jana ulivyofanya? Jana si ulienda Busoka kwa mganga?
Nasema kwa kweli nisamee tu Bwana Yesu alinishawishi. Lakini kama una uhakika wewe. Yaani, na ndio faida ya kupenda ibada. Utakuwa na uhakika na Bwana Yesu. Utakuwa na uhakika na ahadi zake. Utakuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayependa ibada au anayependa kujifunza anakuwa ana uwezo wa kutunza ule muujiza. Tukiwa na maana ya kwamba anakuwa na imani, ana uhakika na kila anachokifanya. Hageuzwi haraka haraka na ushauri wa watu. Ana msimamo kwa sababu ameshaelewa. Hivi unafikiri mtu aliyepita shule 2 ongeza 2, yale watoto kama hawa wanaokuja kusoma tu hawa, huwezi kumfananisha na yule ambaye yuko nyumbani hajui kusoma. 2 ongeza 2 ni ngapi? Kanakwambia 4. Ni 6. Kanakwambia 4. Wewe 6 4. Mpaka ukachape kanasema ni 4, unanionea. 4. Na mimi nikishajua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo lazima nipone. Hata kama ugonjwa unazidi kunibana, nasema kwa jina la Yesu lazima nipone. Yaani ugonjwa unabana, nasema kwa jina la Yesu lazima nipone. Ugonjwa unanibana, nasema Yesu alipigwa ili mimi nipone. Lazima nipone kwa jina la Yesu. Mwingine ona shetani si hapo ulishaona anapofanyaga, anapia pale alipouma. Yaani unambana hivi na yeye anahangaika kwamba ni uwe tu, yupo hapo hapo tu anarusha. Ni uwe. Ukivuta unavuta na kitu unakiacha. Hata mchawi. Kwa jina la Yesu yumo tu. Kwa jina la Yesu. Sasa kama huna uelewa unaanza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kesho jamani, kesho tuwaiane, mje na michango. Kumbe gudugudu. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Hey, wewe shetani achia mwili wangu. Wewe jini achia mwili wangu. Anaanza kuungua mwenyewe tu. Ndiyo faida ya kupenda kujifunza ukaelewa. Huwezi ukaja saa 8:30 au ukafika hapa saa 9 mpaka saa 12 afu toke bila bila. Mimi nilishawaambia hivi, mimi kunipeleka nikafanye kazi za sijui kuwa.